SEKTA ya maji ni sekta muhimu sana kwa maisha ya Mtanzania, na sekta ya maji ni sekta ambayo inatakiwa imtue mwanamke ndoo kichwani ili aweze kufanya kazi nyingine za uzalishaji. Kwa hiyo sasa sisi kuja kwetu tumeweza kuona, kwa kamati yetu pia tumeona kwamba manufaa ya tenki hili mbali ya wananchi, hata viwanda vitakavyoanzishwa watakuwa wanapata maji kutoka hapa hapa na hayatakuwa tena sio ya mgao, japokuwa hatuna tatizo la mgao. Na Mheshimiwa Magufuli lengo lake asilimia 65 vijijini, 85 na au zaidi ya 85 mijini. Kwa hiyo hapa lengo hilo naona mpaka mwezi wa 4 likifika litakuwa limefanikiwa na watakuwa wameweza kutimiza lengo. Ni matumaini yetu huu mradi utakuwa umefikia pahala pazuri na wananchi watanufaika nao sana. Lengo la serikali ni zuri, limerahisisha kwamba kuna UWASA na RUWASA. Hawa ni kama Kurwa na Doto, na kazi za serikali ni kama kupokezana vijiti. Kwa hiyo UWASA atafanya mpaka kwenye mipaka yake, RUWASA naye atachukua pale anapostahili kutekeleza ili atekeleze. Hii yote ni katika kurahisisha kufanya uhakika wa wananchi kupata maji kwa urahisi na kwa bei nafuu, au pale inapobidi kupata maji bila gharama kubwa, ambayo lengo la serikali ni hiyo. Tumeona katika maeneo mengi tu imefanya hivyo, na hili lengo linatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naweza kusema tunaishukuru serikali kwa sababu serikali wakati inaingia madarakani walikuwa na ilani. Ilani ilitarajia kufikisha huduma za maji kwa wananchi. Na kama tunavyosema huu mradi katika harakati za serikali mwaka 2017, tunajua serikali imeanza rasmi kazi mwaka 2016. 2017 wakaanzisha huu mradi mkubwa wa kupeleka maji Muheza. Na kwa sababu hiyo hali ya maji Muheza ni mbaya sana kwa siku nyingi. Coverage yao ni kama asilimia 35. Kwa hiyo tukasema mradi huu baada ya ukamilifu wake wa sasa utafanikisha upatikanaji wa maji Muheza kufikia asilimia 65. Na kuna kazi ndogo sana za kufanyika kufumua miundombinu ya pale Muheza. Tukikamilisha hiyo pia basi itasababisha upatikanaji wa maji uweze kufika hadi asilimia 85 hadi 90. Huu mradi wa maji Kongo Kitisa mpaka Muheza kwa sasa umefikia takriban asilimia 90 ukamilifu wake. Mnamo mwisho wa mwezi huu mpaka mwezi wa 4 katikati inawezekana mradi ukawa umekamilika na maji yanafika Muheza.